Lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusal an arba, ATAULIZWA MTU MAMBO 4 siku ya Kiyama, ndio anyanyue mguu wake aende anakokwenda. Moja katika mambo utakayoulizwa, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yake ameichuma wapi na ameitoa katika miradi gani? Mali ina maswali mawili, kila kitu kina swali moja moja: umri wako, ujana wako, ilmu yako, umri wako. Lakini mali umeitoa wapi na umeitumiaje? Utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitu cha pili alichokifanya Mtume baada ya kuunganisha watu akasema akha baina almu'minin. Kitu cha pili, bana masjidahu sharif, alijenga msikiti. Aliunganisha watu kwa sababu gani? Anajenga madaraja, watu wawasiliane, wawe ndugu. Liyuaqida au liyaqida silatan baina alibad, ameweka communication kati ya waja wao wenyewe kwa wenyewe, lazima kuwe kuna communication kati yao. Lakini msikiti kaujenga kwa sababu gani? Sema liyaqida silatan baina alibadi wa baina rabbil ibad, ameweka hivyo ili afanye communication kati yake na Mola wao, watu wawe wanawasiliana na Mola wao. Hii misikiti. Lakini hongereni wenye kuamirisha misikiti. Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Anasema wale wenye kuamirisha misikiti ni dalili ya kwamba wao ni waumini wa kweli na siku ya mwisho. Wa aqama salah wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah. Ni watu wenye kutoa zaka za mali zao, ni watu wenye kutoa sadakati zao, ni watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala, na hawamwogopi isipokuwa Allah. Hawa hakika watakuwa miongoni mwa watu waliofaulu siku ya Kiyama. Sasa kuamirisha masikiti ni aina mbili, ta'mirul masajid naw'an, bibinaiha wa tashyidiha. Kuna kuamirisha misikiti kwa kuijenga kama ndugu yetu alivyojenga huu. Hii ni ta'miri almasajid. Uthman ibn Affan ni mmoja katika waliochangia sana ule msikiti wa Madina, Masjid Nabawi. Kwanza aliwahi kutoa pesa yeye kwa ajili ya kufanyiwa upanuzi ule msikiti. Kisha baadaye wakati yeye alipokuwa ni khalifa pia akatoa tena pesa zake akafanya tausia ya pili upande wa kibla huku mbele, akaurefusha, yani akauzidisha msikiti wa Mtume na akautengeza kwa vitu ghali, wakati huo vilikuwa havijapatikana. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni makarara ya mtende na vigogo vyake na mchanga tu, lakini alikuja akaanza kuutengeza ukawa ni permanent na ukawa modern zaidi, mpaka watu wakawa wanasema sema, Uthman bid'a, vitu kama hivyo vinatokea. Uthman akasema arakum kad akthartum, na kuoneni mmesema mengi sana kuhusu mimi kuupanua msikiti. Mlitaka niuache vile vile msikiti mdogo, mlitaka niuache vile vile wa makuti ya mtende, na kuoneni mmesema sana, lakini nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Nimemsikia Mtume anasema mwenye kumjengea Allah msikiti, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, yani watu wakasali wakafanya ibada hizo, kafanya hicho kwa ajili ya kutaraji thawabu kwa Allah, Allah atamlipa mtu huyo aliyefanya hivyo kumjengea nyumba peponi. Una garantii ya kujengewa nyumba peponi, iwe tu kwa sharti kwamba umeujenga ukamjengea Allah subhanahu wa ta'ala. Bana lillahi masjidan. Si hilo tu, anasema katika riwaya nyingine, man bana lillahi masjidan walau mafhasin qatah bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya msikiti hata iwe ndogo mfano wa tundu, nyumba ya ndege, Qata ni wale ndege saa ingine wanakwenda kwa makundi makundi. Anasema wakitaka kutaga wanaenda katika nyumba zao, matundu yao yale wanaojenga. Hii kuonyesha hata huo msikiti uwe mdogo, ni kinaya, hakuna msikiti kama huo, lakini kukuonyesha hata ukiwa mdogo, maadamu umejenga kadri ya uwezo wako na udogo wake huo, pia utajengewa nyumba peponi. Katika riwaya nyingine, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wa huo msikiti peponi. Shurahul hadithi wakasema, sasa utajengewa msikiti peponi? Na kule tunasikia hakuna ibada, hakuna tena kusali, kule ni kustarehe tu. Sasa msikiti wa nini? Sio, nasema sio mithlahu, nasema mithlahu sharafan wa manzilatan. Hapa duniani ni ipi nyumba tukufu sana katika nyumba ambazo sisi tunaishi? Ni msikiti. Sasa utajengewa nyumba yenye heshima, ndo mithlahu, yani mithlahu sharafan wa manzilatan, kama vile ambavyo sisi tunaiheshimu misikiti hapa duniani na manzila yake ni kubwa, ndio maana watu wanapigania kila mmoja ajenge msikiti. Kama vile ambavyo tunavyoiheshimu misikiti cheo chake, na wewe utajengewa nyumba peponi, watu wataiheshimu manzila yake ile nyumba, kwa sababu umejenga msikiti huku katika ardhi. Itakuwa ina sharaf, itakuwa ina cheo, itakuwa level yake nyumba ile ni katika zile nyumba za high, ni value yake ni hali ya juu kule peponi. Mimi ukinijengea nyumba yangu ya kukaa tu, furaha yangu itakuwa nzuri sana kubwa. Yule pale maskini furaha yake itakuwa kubwa, na yule pale ukamjengea pahala popote tu, hata hapa Charama au hapo Kinama au kule Cibitoke au pale Jabe au kule Uterere, we nijengee popote tu nyumba. Unakaa miaka 25, nusu ya umri wako wote hujajenga hata tofali moja. Sasa mtu anakujengea nyumba, anakuambia nenda kakae, ufunguo huo tayari, utafurahi. Je, akikujengea kule Kiriri au Kinindo nyumba za kifahari, utafurahi zaidi. Sasa mimi nakupa hii mifano, sitaki nyumba, sijasema unijengee, nakupa ni mifano ya takribi. Nakupa mfano sasa, Allah anaenda kukujengea wewe nyumba peponi. Hakujengei Kiriri wala Kinindo wala Kibenga, anakujengea peponi, sio London wala France, Paris au Marekani, anakujengea nyumba peponi Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna watu wanakufa, wana mali zao wameziacha, hawakuzifanyia investment yoyote katika mambo ya kheri, wanaachia watoto wanarithi, na yareti au watoto wangerithi peacefully, wanarithi wanapigana makonde tu in pieces mpaka wanauana. Hakuna faida ya mali ile iliyopatikana katika kheri. Ukija ukipata kile ambacho Mungu amekupa umekipenda, na we mfanyie Allah kitu anachokipenda. Na moja katika mambo anayoyapenda Allah ni kumjengea nyumba yake. Sisi tukaja hapa tukastafidi, tukaa kuna communication kati yetu na Allah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, dua mbalimbali, nyuradi mbalimbali, kila amali zinazofanywa hapa, na wewe unakuwa shareholder wa yale ambayo ya kheri yanafanyika katika huo msikiti. Na shekhe mmoja aliwahi kusimulia, nimeisikia hii hadithi katika mashaikh wakihadithia, wanasema yuko bwana mmoja alijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti, kwa pesa kadhaa, sasa mfano milioni 4 riali au franc, akajenga pesa nyingi sana. Wakati watu wako katika ujenzi pale, akapita mama mmoja naye akaona watu wanajenga, naye akapeleka matofali, alikuwa na matofali yake kama 4, naye akapeleka. Jamani, mimi hii natia katika hesabu, jengeni msikiti. Nasema yule mjenzi wa msikiti mwenyewe yule aliyejenga ule msikiti mpaka umemalizika, akaja akaota ndoto usiku, Kwamba Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba peponi, na akamwonyesha, akamwambia, unaona hii palace, hii kasr, hii ni yako kwa sababu ya kujenga msikiti. Yule bwana alifurahi sana katika ndoto ambazo hakuwahi kuzifurahia, ni hii ambayo ameifurahia bila ya kiasi. Lakini kabla hajazindukana akaonyeshwa mbele ya nyumba yake nyumba nyingine, akaambia, na nyumba hii hapa unayoiona, kasri hili hapa ni la yule mwingine ambaye umejenga pamoja naye msikiti. Akaamka akashtuka, mimi msikiti nimetoa mimi pesa zote kuanzia mwanzo foundation mpaka mwisho, nimejenga mimi. Ndotoni anajua kama man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hii ni ndoto ya haki. Mbona kuna uliyejenga naye na yeye ana nyumba? Sio kwamba ni hasidi hataki apate. Nataka kujua kwani nimejenga na nani, na wakati mimi nilitoa pesa peke yangu. Kuna mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wengine wanataka kheri wazipate, waona msinisaidie bwana. Mara nyingine unaandamana na watu ukitaka kwenda lunch, unakwenda hoteli, unapiga lunch, unapiga lunch, ukimaliza ukienda kulipa, unasikia yule pale kishalipa. Eh bwana yeye. Ukienda pale pengine yeye tena, kila kitu yeye tena. Bwana ukitaka kula sema bwana wacha bwana. Bwana tukusaidie, hapana. Anataka kila kitu apate yeye. Sio vibaya. Allah anatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane watu. Bwana, kwa nini unafanya hivi? Bwana, mimi nina dhambi nyingi, niachieni nifute dhambi kidogo. Nyinyi wenzenu alhamdulillah, tawadhu. Sasa kwa nini yupo mtu mimi simjui? Akaja akawauliza mafundi wake, no bwana, yuko mtu amejenga msikiti pamoja na mimi, mimi simjui. Sema hakuna. Kuna mtu alileta pesa zake hapa, ulileta peke yako. Kamuuliza kijana wake, ambie bwana, iko siku alikuja mama hapa na matofali yake manne, nadhani huyo ndiye uliyeshirikiana naye katika kujenga. Anakaa wapi huyu? Huyu mama tunamkuta pale. Ukienda wakamwangalia yule mama, akamuona, akamwambia mama, nimekuja. He, nini? Chukua hizi hela. Za nini? Anasema nimesikia kwamba umetoa matofali yako kadhaa kujenga msikiti, basi zawadi tunakupa, yani kama kuyanunua yale, yani anataka msikiti uwe wake pekee. Chukua hii. Yule mama akamwambia hapana, mimi sitaki kitu, mimi nimefanya kwa ajili ya Allah. Hapana, chukua, hali yako we ngumu na hivi na hivi, chukua mama tu. Hapana, siwezi kuchukua. Chukua, siwezi kuchukua. Mwisho yule mama akamwambia yule bwana, hicho ulichokiona wewe katika ndoto na mimi pia nimekiona. Yeye yule baba hakumwambia yule ameona nini. Mwisho yule mama akamwambia usisumbuke, huyo ulichokiona katika ndoto mimi pia nimekiona. Najua wewe sasa unataka kurudisha ile nini. Basi hizi ndio fadhila za hizi nyumba. Ni hatari ndugu yangu, ukijipeleka kwa Allah, Allah atakulipa kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo nawahusia matajiri wenye uwezo ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi na mara mbili yake, mara kumi yake. Ndugu zangu, wapo watu wana uwezo mkubwa lakini hawajapata taufik. Kuna mambo mengi Waislamu tunataka madaris za Kiislamu watoto wasome, mashule ya Kiislamu watoto wasome, misikiti watoto waswali, wafundishwe, walipwe mashehe wanaosimamia, maimamu waangaliwe vizuri, wapate kupeleka dini mbele, wasomeshe, wahifadhishe watu, kila mmoja acheze position yake. Unajua sisi Waislamu ni kama timu, kila mmoja anakaa pahala pake, goalkeeper, back 3, back 2, center half, midfielder, winger, wote kila mmoja anacheza nini pati yake. We are working as a team. Kwa hiyo kama hatutoshirikiana hatutopata ushindi. Goalkeeper lazima azuie magoli na beki amsaidie na winga wapeleke cross kule waeke nini magoli yaingie. Tusaidiane, na vitu vya kusaidiana ni katika hii vitu viwili, Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlali. Kwa elimu na mali ndipo watu wataujenga ufalme wao, watajenga nguvu yao. Nguvu haijengwi, ufalme haujengwi kwa ufukara na ujinga, na hivi vitu vyote vitatoweka, ufukara na ujinga, tukiwa tunajua nini tunachokifanya. Mwenyezi Mungu ambarikie ndugu yetu aliyejenga msikiti huu na wengine ambao hawajafanya khairat kama hizi, Allah awape taufiki wafanye, na sisi tuamirishe misikiti sasa bidurus, bitalim, bilmawaidh. Nimesema taamiri almasajid ni aina mbili, bitashyidiha wa binaiha, kwa kuijenga kama hivi imeshajengwa. Imari almasajid ya pili ni hii ambayo tunaifanya na sisi na Sheikh Nabat na mfano wa sisi na wenzetu na nyinyi ambao mmekaa hapa, sote tumeiamirisha misikiti kwa kusomesha na kwa kusoma, kwa kusikiliza na kuwaambia watu maneno ya kheri, kwa kuhifadhisha na durus mbalimbali na kwa kuitunza. Nimesikia hapa yupo mtu anautunza msikiti. Hii pia ni imari almasajid, anaitunza, anahakikisha feni inakuwa vizuri, taa inawaka, usafi na chooni kule ni kuzuri, watu wanaenda. Yote hii ni imari almasajid. Na ndiyo maana katika watu watakaokuwa katika kivuli siku ya Kiyama kunao mtu anaitwa rajulun qalbuhu muallaqun bilmasajid, mtu ambaye moyo wake umetundikwa katika msikiti. Yeye furaha yake ni misikiti, misikiti. Akiwa ndani anafurahia, akiwa nje raha yake arudi tena, anataka kulala pale pale, kuendeleza itikafu, kusoma pale pale, kuangalia watu wa misikiti. Misikiti ni kitu ambacho kinaleta baraka hata katika mitaa. Basi naomba Allah aikithirishe misikiti, watu wawe wengi wenye kufanya khairati hizi na watakabalie sadaka zetu. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadhika.